Baada ya sakata la Cheed na Killy kutokea, tukasema sio kesi, tumtafute miongoni mwa aliyekuwa mwanafamilia wa Konde Music Worldwide, anaitwa H Baba Baba Baba. Mambo vipi mzazi?
Poa kabisa, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Allah, nasema alhamdulillah rabbil alamin.
Watu wengi wanajiuliza nje ya WCB pale bana, H Baba bana anang'aa miaka kibao, H Baba yuko vile vile. Siri ya mafanikio ni nini mzee wangu?
Mafanikio makubwa ni kwamba unapokuwa kwenye chama kubwa, WCB ni chama ambalo linahitaji usafi, usmart, ma handsome boy wote wako WCB, chama la wana. Wazugaji ndio wako huko wanahangaika na kujitengeneza. Wewe ukiwa na mwili ambao uko sawa, yaani unajihisi kabisa mimi niko sawa, huwezi kuhangaisha mwili wako. Lakini ukijijua mwili wako uko sawa, ndio utakuwa unahangaika sana, yani unakuwa mtumwa wa mazoezi. Sasa mtumwa wa mazoezi kwa sababu gani?
Nimeamini kweli wewe ni team WCB. Nimepata nafasi ya kupanda gari lako hapa, lenji kali ya moto. Nyimbo zinazopigwa humo mzee wangu ni WCB tupu. Kwa hiyo hupigi nyimbo nyingine tofauti na WCB.
Ni marufuku. Mimi hata wapangaji wangu wa nyumba, kama wewe si WCB hauwezi kupanga. Haupangi, yani sikupangishi. Na nilishaweka watu wakikusikia unapiga ngoma tofauti na WCB, wasanii wa WCB, basi ujue tayari ushapata notes. Sababu unipangii nyumba ni yangu na kufukuza dakika yoyote.
Hivi labda nikurudishe kidogo, ukisikia neno Konde Music Worldwide, kitu gani kinaongea kwenye akili yako?
Hela zangu,
Nini?
fedha zangu ambazo nilizo, jasho langu, yani tuseme jasho langu ambalo halikutendewa haki za msingi, huwa kinaniuma sana, kwa sababu najua mwanadamu unapofanya kazi kubwa unategemea kwamba na mimi nitakachokipata nisaidie familia yangu. Asilimia kubwa ya sisi wasanii wengi tunatokea familia za kimaskini. Kwa hiyo wewe kama unategemewa na familia, alafu anatokea mtu anakuwa mjanja zaidi yako, alafu ujanja wenyewe wa kitoto, haipendezi. Kwa hiyo mimi hata nikisikia ile jina huwa yani natamani kutapika yani. Kabisa kabisa.
Unatamani ku?
Natamani kutapika kwa sababu hata hapa nishaanza kusikia sikia kichefuchefu.
Chef chef.
Si vyema.
Na labda ukisikia kuhusiana na issue ya Killy na Cheed, hii issue ulikuwa unaijua kabla kwamba haya mambo yote yatatokea kutoka labda na maisha ambayo ulikuwa unaishi pale?
Mimi nilijua na ndio maana mimi ndo mtu wa kwanza nilisema hawatamaliza wiki mbili watatimliwa watu. Na nikasema tena majuzi hapa, juzi nikamwambia hazipiti siku mbili watakutana BASATA.
Kwa leo kwa BASATA.
Sasa hivi tunavyozungumza naye wako BASATA na leo kinaumana.
Leo
Leo kinaumana. Unajua si kwamba mwanajeshi kakosea. Si kwamba kakosea, ila ni kwamba kawapotezea watu muda wake. Muda wao kawapotezea sana. Kawapotezea sana muda wale watoto, kifikra, mawazo, kawapotezea vitu vingi sana kwenye akili yao. Unajua mtu unapomsainisha anaamini labda kesho nakuwa mkubwa. Alafu umemsainisha mtu kwanza akiwa mkubwa sio mdogo. Unajua Killy na Cheed walikuwa wakubwa.
walikuwa kwa Alikiba.
Walikuwa kwa Alikiba, walikuwa wakubwa tayari. Na ngoma walizofanya kule hata huko hawajawahi kufanya ngoma kama hizo. Ni ngoma kali afu za moto. Na kabla ya hapo, kabla hata sasa ya mwanajeshi, Killy alikuwa shatoka, Cheed kaishatoka. Shera sasa umewachukua watu wakubwa. Alafu unasema eti hii ni shule wamehitimu. Wewe una chuo cha muziki? Una shule ya muziki? Kuna mwanafunzi pale? Usidanganye watu, usidanganye Watanzania. Wewe mwenyewe unahitaji kufundishwa pia. Shule ya muziki unayo? Wewe muziki umeusomea wapi? Hadi useme nafundisha wengine. Wapi? Hebu onyesha watu vyeti vyako. Mimi na cheti cha muziki. Wewe onyesha watu cheti chako. Usiongee uongo. Kwa hiyo yule aliwakosea madogo sababu gani? Kawachukua wakiwa wa moto, afu kawashusha. Wameshuka ndiye anawaacha. Unawachaje watu wakati watu walikuwa wa moto, wewe umewashusha kabisa chini.
Sasa wamekuwa wanyonge.
Wameshuka, alafu ndio unawaacha. Kwa nini? Sio wameshuka, kawashusha. Kwa sababu Mwamba ana style ya kujua kushusha watu. Kwa wasanii wake anajua sana hilo. Ndio maana Taibla mdogo wangu, namuomba mdogo wangu, tafuta pa kwenda tu mdogo wangu.
Labda nikurudishe nyuma kidogo, kipindi uko kule kwenye ile familia, uliwahi kupata nafasi ya kuongea na Killy?
Niliwaambiaga watoke muda mrefu.
Wao kauli yao ilikuwa ni nini?
Wao walisema bro, tunasubiri miujiza kwa sababu jamaa ametutabiria vitu vikubwa, tunasubiri miujiza. Ngambia hapa hakuna miujiza wala telemki mtu. Mwamba anajiangaliaga yeye. Mwamba ni mbinafsi, anajiangaliaga yeye. Muogope mtu kwenye maisha yako, anajitazama yeye, angalii mtu yoyote. Nikamwambia hiyo ni mbaya sana. Unaona leo mimi ni balozi wa Safbet mkwanja kila bet. Inakuwa najivunia kuwa balozi, najivunia kuwa karibu na Diamond Platnumz Simba. Kaa na uwaridi unukie. Ukiwa karibu tu na Simba, tayari ni tajiri. Sasa kule ukikaa na mtu ambaye unahisi nitafanikiwa kuwa tajiri, ndio unakuwa maskini kabisa, tena wakutupa. Wewe sasa kuona, mimi niliwaambia wadogo zangu, changamkeni. Kama ni kuondoka muondoke mapema. Hapa hakuna chochote. Ah, blaza, tunasubiri miujiza. Nikamwambia miujiza haipo. Utachelewa sana. Miujiza haipo kwa sababu mwamba anajiangalia yeye, hamwangaliagi mtu yoyote. Unajua kuna kitu kibaya. Mimi ni mkweli. Mimi naongea ukweli. Siongee tu kwa sababu jamaa alikuwa kule katoka sasa hivi anaongea. No. Mimi ni mkweli. Haki bini haki. Mimi sasa hivi naambia napiga misumari ya koo. Msumari wa koo ni hapa. Nakupiga msumari wa koo kwa sababu sitaki uongo. Mimi Msukuma baba, naongea ukweli. Alichowafanyia kawakosea kwa sababu wakati wanatoka Kings Music walikuwa wakubwa. Kawashusha ndo nawaacha. Basi nenda kwa Alikiba kaombe msamaha, waambie bana vijana wako niliwaiba mara moja, lakini nimeona aibu, acha niwarudishe. Warudi pale. Kwa sababu hii ni fedhea. Umewachukua watu kwa mkwala, umewachukua kwa kuwatambulisha, wamekula na suti na nini, mikwala mingi. Umewaacha hawajavaa hata suti. Ungeambia basi warudie hata zile zile suti ili muwaage tena. Kwa sasa hivi watafuta technique wawaage. Utawaaga wapi?
Na kwa labda nikurudishe nyuma tena kidogo kwenye issue ya, kwa sababu tunaona walivyochukuliwa, walipewa usafiri, sehemu ya kuishi. Vipi hapa mali zitarudishwa kama Country Boy alivyonyang'anywa gari?
Madogo washanyang'anywa magari muda mrefu. Leo ni siku ya tatu. Ya nne leo. Washanyang'anywa magari muda mrefu. Waliambiwa leteni magari hapa haraka sana, mkayakabidhi kwa fundi. Eti magari yakakabidhiwa kwa fundi. Wanalipea lipea kule afu wapewe wasanii wapya.
Kwa nini wananyang'anyaga magari? Yaani yeye kwenye magari labda kwa sababu unamjua sana, naamini nini kwenye magari?
Ni ulimbukeni. Ukiwa limbukeni wa maisha na limbukeni wa magari unakuwa hivyo. Lazima uwe mselfish. Kwa nini wanyang'anya watu magari? Watu wamefanya kazi na wewe, watu wameishi na wewe kama ndugu, rafiki, jamaa, kwa shida na raha. Unapoachana nao, gari kitu gani? Gari kitu gani? Mbona mimi sina goma lolote, nimedhulumiwa na kudhulumiwa. Mbona sukuma gari?
Una lenji.
Mbona sukuma gari ya maana?
Lenji.
Na sidaiwi na mtu wala siulizwi. Sidaiwi na mtu wala siulizwi na sijanunuliwa na mtu, nimenunua mwenyewe. Kwa hiyo yes, Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Hela safi.
Kwa hiyo kama umebahatika kupata fedha ukawasaidia wenzio, wasaidie kwa roho moja, usiwasaidie kishingo upande. Kwa alichokifanya kwa watu anawaigizia kwamba anawasaidia watu. Mimi sijaona mtu aliyewahi sasa kumsaidia hata mmoja. Sababu kumsaidia mtu sio kupiga kelele tu, mifano itaonekana. Hebu niambie pale, nani ana kiwanja? Nani ana nyumba? Katika wote aliowasaidia, nani ana gari pale? Magari yote yameandikwa jina la kampuni. Kwa nini uandike jina la kampuni? Kwa mfano kama mtoto kama Ibra kafanya vizuri, gari sio yake sasa, gari jina la kampuni, si aibu?
Ana gari
Usimzalishe hata mtoto ambaye mmetoka sehemu moja, umetoka naye Mtwara. Msaidie kwa roho moja, msaidie kiroho safi. Sio unampa gari, gari imeandikwa kampuni, kwa hiyo sio gari yake mdogo wangu.
lakini tunaona kwenye Insta story yake aliandika kwamba Cheed na Killy baada ya wao kuondoka na kusaini mkataba wa kuvunja kuondoka pale, kwamba wana nyimbo mbili ambazo tayari washarekodi na washarekodi mpaka video ziko tayari, ndio kama zawadi ambayo amebrace ili wakiondoka wapate pa kuanzia. Wewe hilo linaongea nini kwenye akili yako?
Kwanza nicheke, huo ni unafiki. Watu ulikuwa nao mwenyewe, kwa nini usingewafanyia hivyo vitu vikubwa kabla? Watu wanaondoka ndio unasema hivyo. Alafu hizo video zitawasaidia nini? Yaani video za milioni milioni, za laki tano tano. Mkataba wako ni mzito. Mkataba wako ni kwamba kila mwaka uwafanyie watu video mbili kubwa. Hasa kubwa video ya milioni. Sikia mtu anafanya. Sasa leo unaporuhusu kwamba haya nendeni zawadi yenu ni hizo video. Wao walifuata video kwako? Kwani kwa Alikiba walikuwa hawezi kufanyia video? Hata angempigia kakao Diamond tu, angewatumia tena, angewatumia director mkubwa. Shutini mnavyojisikia.
Shutini?
Mnavyojisikia mnataka kwenda kushuti wapi? Sababu Diamond cha kwanza anakuuliza unataka kwenda kushuti wapi? Chagua nchi unataka kwenda kushuti wapi.
Unachagua wewe
Wewe mwenyewe ndio unaamua sasa. Ama nataka kwenda Saudi. Haya. Passport unayo? Jiandaeni. Nataka kwenda Marekani. Haya, jiandaeni. Sasa ndugu yangu, unawapa watu video za nini? Kuona TV? Video zinaenda kupigwa wapi? Umewafanyia wewe wakiwa kwako, waondoke na video zinaenda kupigwa TV gani? Wewe sasa hivi karibia media kibao tu sasa hivi hausikiki kupitia runinga zao. Tabia badilika, ishi na watu vizuri, usimdharau mtu, usidharau media. Heshimu kila media. Usione media ndogo ya kipumbavu, tupa kule, hawa wananisumbua, chana nao hawa hivi, tupa kule. Utatupwa wewe, sio wewe ndio unawatupa, utatupwa wewe. Kwa kuwa makini na unachokifanya. Angalia mimi wakati niko pale, alikamata balozi karibia 3 mpaka 4.
kwa nguvu yako.
Wakati niko pale.
Nguvu yako.
Mdomo mmoja tu. Mimi ndio jeshi, mimi ndio mwanajeshi, mimi ndio jeshi la mtu mmoja, ndio mimi. Jeshi la mtu mmoja ndio mimi. Sitetereki, siogopi, sikuogopi wala siogopi mtu yote, kwa sababu mimi naongeaga haki bin haki na ukweli utabakia kuwa ukweli siku zote kwenye maisha. Mimi sio mnafiki, mimi ni Msukuma OG. Kwa hiyo wale watoto zile video hawatapeleka kokote. Wataenda kufanya nini? Umewafukuza, yani wewe ndio umevunja mkataba. Alafu mwamba, mkataba wako sio mzuri. Naomba tu nikushauri kama mdogo wangu, mwanajeshi, mikataba yako sio mizuri. Ulisema unaonewa. Ulisema ulizulumiwa. Ulisema umetendewa sio haki. Na Watanzania wakakupokea kwa matamshi yako kwamba sio haki, watu wamekukosea. Sawa, tunarudi kwako. Msanii wako akivunja mkataba akulipe bilioni 1, 1B. Wewe ulivunja mkataba wako WCB kwa milioni 500 tu. Ukalalamika, nimetozwa fedha nyingi sana, ukalia sana, na Watanzania kweli wakaona kama Diamond kakosea. Kumbe Diamond yuko sawa kabisa. Sasa wewe umepiga mara mbili yake. Yaani msanii yake, kwa wewe ukulia kwa nia njema, ulilia kwa uchungu kwamba unaonewa, sasa ngoja uwaonee zaidi. Kapiga dabo. Bilioni 1 ukivunja mkataba kwake ni 1B. Alafu ya kivunja mkataba, yani kampuni kivunja mkataba na msanii, eti anakupa milioni 10. Hivyo kutoka kwenye bilioni 1 mpaka milioni 10 ni sawa? Kwa ni vitu ambavyo watu tumia akili, usionee watu. Kama wewe ulionewa jirekebishe, wawekee watu mambo sawa ili watu waseme huyu alionewa, lakini sasa hivi anaweka mambo yake vizuri. Sasa wewe ulionewa na wewe unaonea, nini unachokifanya?
Labda H Baba, kwa wale vijana ambao wote wako mtaani ambao wanamwangalia Harmonize kama role model wao, wanatamani kwenda pale Konde Music ili na wao waweze kupata daraja la kupita kuweza kufikisha ndoto zao, unawashauri nini juu ya hili, na kwa sababu unajua ile familia?
Watulie kwanza. Haraka haraka haina baraka. Penye nia pana njia, lakini nia haipo wala njia haipo. Watulie. Mwamba, kwa nakwambia kitu kimoja, ridhika na ulicho nacho, ridhika na maisha yako. Ingekuwa mfano bora sasa hivi tungeona Ibra na nyumba, Ibra angekuwa na gari lake, ndio mfano bora sababu wametoka sehemu moja. Mfano bora ni Angela, mwanadada yule, angekuwa ashaenda kumtibisha India sasa hivi. Mwanadada kaishaenda kutibiwa India, nikarudi sasa hivi anafanya muziki wake vizuri. Sasa uliwaahidi wa Tanzania, namchukua huyu dada, ana kipaji kikubwa sana na anajua kuimba, lakini nataka nikamtibishe India afu ndo nirudi hapa tuendelee na kazi. Ulichofanya ukaachia kazi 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 kazi, ukamnulia gari, gari jina la kampuni, ukamnyang'anya. Baada ya kumnyang'anya yule dada ajaenda kutibiwa mpaka sasa. Kwa nini ulimnulia gari? Afu gari ni la kwako mwenyewe. Sasa hizo fedha za kuwaonyesha watu kama nimemnulia gari na gari bado ni la kwako, kwa nini tusingeenda tu kamlipia Angela tiketi na matibabu ya India akatibiwa? Au kama uliona hauwezi, basi ungeongea na Watanzania. Watanzania tupo wenye huruma zetu na ni wengi. Hata ungesema basi Watanzania tujitoe, tungejitoa. Watu wachangie, watu wangechanga. Usiwaambie watu na fedha. Yeye alisema mimi silingishii magari majumba, na kati enda nalingishia. Aliimba, kuna mstari aliimba kwamba masera sijui mimi mwenzenu sijui hesilingishii sijui nini na nini, na kati enda nalingishia, sababu kila kitu anaonyesha. Sasa mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mpeleke Angela India akatibiwe. Si dhambi, uliwaahidi wa Tanzania mwenyewe. Na Ibra tunataka tuone maendeleo yake. Kwa sababu lile gari kwa nini lisome kampuni? Umempa Crown. Crown inakunywa mafuta, hela umpi. Yaani hebu jiulize, unampa gari inakunywa mafuta. Kwa nini usingempa Vitz?
Au hata tungetafuta Katerios tu kale ambao ni cc 600 ukampa. Bora.
Anaweza akamudu mafuta.
Anaweza kamudu. Sasa unampa gari na kunywa mafuta, hela umpi. Na gari linasoma jina lako kampuni. Kwa hiyo dogo hata kama akipata 200,000, 300,000 inaishia kwenye mafuta.
Tunaona majuzi kati mke wake ambaye aliyokuwa mke wake Sara amerudi Bongo na akanalalamika kwamba alimstiri mali zake, vitu kama hivyo. Wewe kauli yako ni ipi juu ya hili?
Yaani kama kuna kitu chochote cha mke wake wa zamani ampe tu. Kwa sababu ushasema wewe unaweza kujitegemea, ushaonyesha Watanzania una hela nyingi, ushaonyesha Watanzania kwamba wewe una uwezo wa kuonga gari. Mimi nataka niongee leo kwa wanaume wote. Mapenzi si gari. Mapenzi si fedha. Ukiona mwanaume anaonga gari, kuna kitu ama udhaifu anao. Ukiona mwanaume anakimbilia fedha, ujue kuna kitu ama madhaifu anayo.
Rudia tena.
Ukiona mwanaume anaonga fedha, ujue kuna kitu ama ana madhaifu ambayo anayo. Sababu fedha iongwi, fedha unampa. Mwanamke aongwi ila unampa. Ukiona mtu anaonga, ujue ana matatizo. Na matatizo ni yapi? Mwanamke afati fedha wala afati gari. Mwanamke anafata nguvu za kiume.
Mwanamke anafuata?
Anafata nguvu za kiume. Yaani mwanamke akufati wewe kwa sababu ni handsome boy, unavutia, unashinda gym, unafanya nini? Hapana. Mwanamke anafata nguvu za kiume tu. Sababu onga unachoonga, mwisho wa siku mwanamke atataka tu mkae sehemu moja muweze kuburudishana.
Kwa Kajala kafuata nini pale?
Au utakimbia? Sasa gari lako linafanya burudani huko ndani. Fedha zako ndo zitafanya burudani kule ndani. Basi ingekuwa burudani ni fedha, basi fedha ndo zingefanya burudani ndani.